Toka moyo wa taifa hadi upeo wa dunia, karibu katika kipindi cha habari ya asubuhi hapa Radio Simba, sauti ya kweli, sauti ya jamii. Mimi ni Kennedy Musambai na hapa tukujuze yaliyo na uzito, yaliyo ya sasa na yaliyo ya kweli. Tuko na taarifa ya michezo na pia taarifa za kimataifa. Tukianza na vidokezo ni kuwa Rais William Ruto atia saini mswada wa fedha mwaka 2025. Vyombo vya habari vyapinga agizo la serikali mahakamani. Waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen adai maandamano yalikuwa majaribio ya mapinduzi. Na katika habari za kimataifa ni kuwa Netanyahu apata ushindi Iran, anakabiliwa na shinikizo Gaza. Karibu ni kupashe kwa kina. Rais William Ruto ametia saini mswada wa fedha wa mwaka 2025 kuwa sheria katika hafla iliyofanyika Ikulu ya Nairobi. Hatua hii imefungua njia ya utekelezaji wa bajeti ya shilingi trilioni 4.2 kwa mwaka wa fedha wa mwaka 2025 mwaka 2026. Mswada huu ambao haujaongeza ushuru mpya kufuatia upinzani mkali mwaka uliopita, ukiondoa vipengele tata kilichopendekeza KRA kupata data ya watu ya kifedha ya Wakenya bila ruhusa yao. Wakati huo huo, rais pia ametia saini mswada ugavi wa fedha unaoruhusu hazina kuu kutoa shilingi trilioni 1.88 kutoka mfuko mkuu wa taifa kwa matumizi ya serikali, huku idara na wizara zikitarajiwa kutumia bilioni 672 kupitia njia ya appropriation in aid. Tukiachana na hayo, mashirika manne ya habari nchini yakiwemo Kenya Union of Journalists KUJ, Kenya Editors Guild KEG na Kenya Correspondent Association yamewasilisha kesi mahakamani kupinga marufuku ya matangazo ya moja kwa moja kwa maandamano ya Juni 25. Wanaeleza kuwa hatua hiyo ni kinyume cha katiba, hasa haki za kupata habari na uhuru wa vyombo vya habari nchini ya vipengele 33, 34 na 35. Wanataka mahakama iagize kuwa marufuku hiyo ni batili na iamuru kurejesha kwa matangazo yoyote yaliyoathirika. Waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen ametoa taarifa kali akisema maandamano ya Juni 25 si ya kawaida bali yalilenga kuipindua serikali kwa nguvu. Akizungumza akiwa na maafisa wa usalama jijini Nairobi, alisema waandamanaji walikuwa wamepanga kushambulia mali ya viongozi na kuchoma vituo vya polisi. Murkomen alifichua kuwa polisi walinasa magari yaliyobeba fedha kwa nia ya kuwalipa waandamanaji. Anasema polisi hawakutumia nguvu kupita kiasi na badala yake walizuia mapinduzi halisi dhidi ya serikali.
Hizo ni habari za Radio Simba FM. Tunakujuza pindi zinapochipuka. Radio Simba 96.9 FM, sauti ya jamii.
Katika habari za kimataifa ni kuwa Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesifiwa kwa mafanikio ya kijeshi dhidi ya Iran baada ya Israel kushambulia vinu vya nyuklia kwa msaada wa Mossad. Operesheni hii imepokelewa vyema ndani ya Israel huku asilimia 70 ya wananchi wakiunga mkono hatua hiyo. Hata hivyo, mashambulizi hayo yalisababisha vifo ya watu 28 na uharibifu wa zaidi ya dola bilioni 1.3. Kwa sasa, Netanyahu anakabiliwa na shinikizo la ndani na la kitaifa Kuachana na vita vya Gaza na kushughulikia suala la mateka walioshikwa na Hamas. Wapinzani wake wa kisiasa pamoja na Qatar, ambayo ni wapatanishi wa mazungumzo ya amani, wanasema huu ndio wakati wa kutumia ushindi dhidi ya Iran kama fursa ya kufanikisha amani Gaza. Katika habari za michezo ni kuwa katika ligi kuu ya FKF, Gor Mahia washambulia sare ya 1-1 dhidi ya Kenya Police katika mechi ya kusisimua jijini Nairobi. Wakati huo huo, Kariobangi Sharks waliwaadhibu Mara Sugars kwa bao 4-1 wakionyesha makali yao ya mwisho wa msimu. Mashabiki wana matumaini kuwa msimu huu utashuhudia ushindi ndani ya klabu hiyo. Katika michezoni kimataifa, mashindano ya kombe la dunia la vilabu FIFA Club World Cup 2025 yanaendelea kwa kishindo nchini Marekani. Vilabu kama Real Madrid, Manchester City na PSG vinachuana kwa taji la heshima huku zawadi ya mshindi ikiwa ni zaidi ya dola milioni 156. Katika mpira wa vikapu, Kinda Cooper Flagg wamechaguliwa wachezaji namba moja ya timu ya Dallas Maverick katika NBA Draft 2025, akitajwa kuwa mchezaji wa siku ya baadaye mwenye kipaji kikubwa zaidi barani Marekani.
Hizo ni habari za Radio Simba FM. Tunakujuza pindi zinapochipuka. Radio Simba 96.9 FM, sauti ya jamii.
Na hizo ndizo taarifa kuu za asubuhi hii kutoka ndani ya Kenya na hadi kimataifa. Endelea kuwa nasi kwa habari zaidi, uchambuzi wa kina na sauti ya kweli. Hii ni Radio Simba, sauti ya jamii, sauti ya mabadiliko. Mimi ni Kennedy Musambai. Tukutane tena kesho kwa habari nyingine moto moto. Kwa sasa, kwa heri.